Serikali wilayani Songea mkoani Ruvuma imewataka wananchi wa kata ya Ndilima Litembo kuchangia huduma za maji safi katika mfumo wa mita ili kuwezesha gharama za uendeshaji wa zoezi la usambazaji wa maji safi na salama. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Songea Wiliman Kapenjama Ndile wakati akitoa elimu ya umuhimu wa maji na kufungiwa mita za maji kwa wananchi wa kata ya Ndilima Litembo, Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma.
Bure hiyo haipo duniani kote, hakuna maji ya bure. Kama mlitarajia kwamba labda basi serikali ifumbe macho tu tupate maji ya bure, hapana, haiwezekani. Gharama za mabomba, gharama kwanza, dunia haitakuelewa. Gharama za zote za ufundi na utaalamu wote ni lazima kuchangia. Kwa hiyo ninawashauri sasa, kila mji mfunge mita. Hakuna namna unaweza kupata maji ya bure popote pale. Ukitaka maji ya bure sijui ufanyeje. Kwa ujumla haiwezekani. Labda ukajenge pale pale kwenye chanzo cha maji. Sasa hiyo dunia haipo. Na mimi nikitaka kujenga pale na jirani akataka kujenga pale, haitawezekana. Lakini maadamu ni maji tunayotaka kuyachukua kwenye chanzo kimoja, halafu tugawane, lazima gharama ziwepo. Na dunia ya leo ni dunia ya wastaarabu, watu wamekwenda shule, watu wanakaa kwenye majumba mazuri kama hivi, nyumba nzuri za kisasa, maji, umeme upo na maji lazima watu wayapate kwa utaratibu huo ambao ni mzuri.
Naye meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Songea SOUWASA, Mhandisi Patrick Kibasa amesema lengo la kufungiwa mita ili kila mwananchi aweze kulipa kulingana na matumizi yake.
Mimi naitwa Mhandisi Kibasa, ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa Songea. Kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu kwamba sisi ndio tunatoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika manispaa yetu ya Songea. Na kutokana na sheria tulionayo sasa, sheria ya maji ya mwaka 2020 na 19, ameni 2020 19, sisi ndio tunatoa huduma ya maji katika eneo hili hapa. Na kuna namna ya kuchangia huduma mijini na vijijini. Then kwa mijini nako ni vivyo hivyo, tunafunga mita. Lakini namna ambavyo tunajiendesha mijini, kuna taasisi ambayo ndio inafanya kazi hiyo. Kwa kwetu hapa nani manispaa ya Songea ni sisi tunaitwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Songea, yaani SOUWASA. Ukienda Dar es Salaam kuna ile inaitwa DAWASA, ukienda wapi nafikiri na sote tunafahamu hiyo. Kwa nyinyi huku kwa sababu mko manispaa, SOUWASA ndio inawasimamia. Sasa kwa muda mrefu kuna huu mradi ambao ulikarabatiwa na wenzetu wa RUWASA, then kwa sababu wao sio eneo lao la huduma wakalileta kwetu ili tuweze kuendesha kwa sababu nyinyi mpo manispaa, ili muweze kufuata taratibu za mijini. Hivyo basi inatakiwa tuanze kuwafungia mita, then muweze kuchangia kwa kutumia mita na si flat rate kama ilivyokuwa hapo awali. Kimsingi lengo halisi hasa la kufunga mita ni kutumia maji kadiri ya unavyotumia. Kwa bado unaweza ukafungiwa mita na usitumie hizo shilingi 5,000. Unaweza ukafungiwa mita ukatumia shilingi 1,000 kutokana na matumizi yako. Ukatumia shilingi 2,000 kutokana na matumizi yako. Kwa kimsingi lengo la kufunga mita ni utumie maji kadiri ya ulipe kadiri ya matumizi yako. Unaweza ukalipa shilingi 5,000, kumbe hautakiwi kulipa shilingi 5,000, inatakiwa ulipe shilingi 1,000. Kwa hiyo itategemea na matumizi yako, na ndio lengo hasa la ufungaji wa hizo mita.
Hata hivyo, mwananchi Aginela Ndauka ametoa ombi la ongezeko la mabomba kutokana na kuwepo kwa mitaa ambayo haijafikiwa na mabomba hayo.
Mimi jina langu Aginela Justin Ndauka. Naomba ombi, mtaa wa Litembo hakuna mabomba mapya. Mabomba mapya yameisha kwa Matias Kapinga.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.